Jitihada za uokoaji tu kama watakuja kutuokoa mahali tulipo, ila tulipo hapa sasa hivi joto kali na tunapata kiu mara kwa mara. Lakini mko salama, hujachubuka popote wala hujaanguka na chochote? Ananiambia niko salama, sijachubuka popote wala sijaumia popote, ila tuko kwenye chumba kimoja ambacho hiki chumba tuko watu 10, huenda ikawa na zaidi, lakini naona kama tuko watu 10. Kaambia basi sawa. Kwa hiyo mimi usiku ule ule nilitafuta usafiri wa kuja huku, lakini sasa kila unapoongea na watu wanakuwa hawakuelewi kinachoendelea na nini. Basi nimekaa, nimezunguka sana asubuhi yote hii, kila sehemu nimezunguka sana, ila nimejaribu kuomba tu kama kwa wale watu waliookolewa kama kuna majina yake niende pale nikaangalie, wakaniambia sasa hivi hawaruhusu. Kwa hiyo bado niko hapa, siwezi kuondoka, sitaondoka iwe mvua iwe jua, niko hapa mpaka nijue kinachoendelea nini kwa ndugu yangu au kwa rafiki yangu.
Pengine labda alikwambia yuko upande gani?
Walikuwa wako sehemu ya underground. Kwa maelezo yake wako sehemu ya underground.
Sawa. Mahusiano yako wewe na huyo ndugu yako ambaye amekwama ndani yako?
Huyu bwana mimi ni rafiki yangu, tena rafiki yangu kipenzi sana, anapajua kwangu napajua kwake. Yaani ni rafiki yangu sana. Sawa. Ila yeye anakaa Kigamboni. Na yeye ni Mpemba. Ila na imani kwamba ndugu zake watakuwa wameshapata hizo taarifa, huenda atakuwa ameshakuja, ila kwa sababu mimi sina namba za simu za ndugu zake, kwa hiyo siwezi kuwajulisha chochote wala sina mawasiliano nao. Kwa kweli serikali sina wito kubwa, ila tu tunawaombea waendelee kupambana kwa ndugu zetu bado wako wengi, na kama mnavyofahamu duka la jengo ambalo linamiliki kuuza nguo linakuwaga na watu wengi sana kama nilivyozungumza awali. Kwa hiyo lina watu wengi kuliko sisi ambao tunauza simu. Kwa hiyo kwa jinsi ambapo naona jeshi letu la nchi ambalo linafanya kazi pamoja na polisi, kweli wanafanya kazi kubwa, wanahakikisha jitihada zinafanyika mpaka watu watoke wakiwa wazima. Waliokufa basi inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa amewapenda zaidi. Naam.
Pole sana.
Na mara ya mwisho simu kuongea naye ndugu yako na mara ya mwisho kumpigia ilikuwa ni wakati gani?
Nashukuru. Ilikuwa ni saa 8 na dakika 17.
Hebu elezea kwa namna gani ambavyo jinsi ulivyokuwa unaongea naye, kwa sababu kuna watu ambao watataka kupata uhakika kwamba katika ile hali ambayo ulikuwa umeongea naye alikuwa katika hali gani, hali ya udhaifu sana, kwamba watu wapate matumaini kwamba je, bado atakuwa yuko hai, alikuwa katika hali gani?
Huu bana walikuwa hawako ila katika minong'ono ya kila mtu pale, ina maana hali yao kubwa ilikuwa ni kiu, kwa sababu joto kama mnavyofahamu, joto la hapa Dar es Salaam na sehemu kama mnavyojua kwamba umeme ukikatika hapa panakuwaga na joto la kupita kiasi, huko unaweza ukatoka nje kwa ajili ya kupata hewa kidogo, ila kwa pale walipokuwepo wazima, ila joto ndio lilikuwa linawatesa na kiu ya maji.
Yeye alisema labda yuko katika hali nzuri, hakukuambia labda kwamba kuna majeruhi watu wengine kwamba watakuwa wanahitaji msaada zaidi kuliko yeye?
Ile sehemu walikuwa hawana majeruhi yoyote, kama yani angekuwa kuna majeruhi, kwa sababu hata yeye mwenyewe nilimuuliza umepata jeraha lolote, akaniambia hapana, sijapata jeraha lolote, ila tuna yani kikubwa wao ilikuwa ni kiu tu basi. Kwa mara ya mwisho ndio nilichoongea nacho. Akaniambia simu yangu mpaka sasa hivi na 3%, ina maana muda wote itazima, ila tuombeane dua.
Pole sana.
Nashukuru sana.